Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, na kukaribisha tena kwa story moto moto na mambo mengine mengi, ambapo hii leo tutakuwa na mambo mengine mengi ikiwa pamoja na mwigizaji na mchekeshaji wa Hollywood Michael Blackson afungua shule ya bure katika kijiji chao cha Agona Saba katika eneo la kati la Ghana. Atakuwa nasi hapa VOA, fuatana nami. Lakini kwanza tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii.
Mwanamuziki wa Nigeria Tems amekuwa mwanamuziki wa kwanza wa nchi hiyo kuteuliwa kuwania tuzo za Oscar kwa mchango wake katika kutengeneza wimbo wa Rihanna Lift Me Up kutoka kwenye filamu ya Black Panther Wakanda Forever. Ni sifa ya hivi karibuni sana kwa mwimbaji mtunzi ambaye ameorodheshwa kwenye orodha ya kuwania Golden Globe na Grammy katika miezi ya hivi karibuni. Tems bado hajatoa maoni yake hadharani kuhusu habari hizo, lakini mashabiki wa nyota huyo wamekuwa wakimpongeza kwenye mitandao ya kijamii. Mwelekezi filamu Chinonye Chukwu ameshtumu Hollywood kwa unyanyasaji usio na aibu kwa wanawake weusi baada ya filamu yake ya Till kukosa uteuzi wa Oscar. Till ni hadithi ya kweli ya mama ambaye alitaka haki baada ya mtoto wake Emmett Till kuuawa mwaka 1955. Lakini hakuwepo na hakuna nyota waigizaji weusi waliokuwa kwenye orodha fupi ya waongoza. Chukwu ambaye aliandika na kuiongoza Till alichapisha ujumbe kwenye Instagram akielezea kukosa kuteuliwa kwa filamu yake. Paris Hilton amemkaribisha mtoto wake wa kwanza na mumewe mfanyabiashara mkubwa Carter Reum. Hilton aliweka kwenye Instagram picha ambayo inaonekana kumwonyesha mama huyo mpya mwenye umri wa miaka 41 akiwa ameushika mkono mdogo wa mtoto wake wa kiume. Tayari unapendwa kupitia maneno, aliandika akiongeza emoji ya moyo wa bluu. Maelezo ya kuzaliwa kwake bado hayako wazi na hakutoa maelezo yoyote au wakati gani mtoto wake alizaliwa. Mtoto huyu wa kiume ndiye mtoto wa kwanza wa Hilton, huku Reum akiwa na binti mwenye umri wa miaka 10 aliyezaa na nyota wa filamu ya reality Lola Belize. Carnival imerejea tena Rio de Janeiro na shule za samba zinafanya maandalizi ya mwisho kabla ya tukio kuu, wakifanya mazoezi katika mitaa ya jiji. Shule ya samba ya Salgueiro italeta ujumbe wa uhuru na upendo kwa maelfu ya watazamaji katika usiku wa gwaridi la Carnival maarufu zaidi duniani, kuakisi mgawanyiko mkali wa kisiasa unaendelea kuibuka katika taifa hilo baada ya uchaguzi wa Disemba kuiachia nchi katika hali ya sintofahamu. Kila mwaka shule za samba huchagua mada ya gwaride lao ikiwa tofauti, kutoa heshima kwa wasanii, nchi na tamaduni hadi maswala ya kijamii. Hivi karibuni idadi ya mada katika sauti ya maandamano iliongezeka kadri mgawanyiko wa kisiasa wa nchi unavyoongezeka.
Naam, na makazi ya Kibera katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi kule, daima huwa na hadithi za kusimulia. Ni eneo linaloonyeshwa kwa sehemu ya uhalifu, masikini na ukosefu wa mazingira bora. Lakini vijana wa mtaa huo sasa wanatumia sanaa, utamaduni na vipaji vyao ili kuipa taswira bora katika maeneo hayo kwa maelfu ya watu. Ni kwa sababu hii vijana hao walifungua kituo cha Memory Verse Hub, kituo kinachowaletea pamoja na kukuza talanta na kuwafunza vijana jinsi ya kupata ajira bora. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anayo taarifa zaidi.
Kujenga kesho yahitaji leo.
Kujenga kesho yahitaji leo, wimbo uliowapa motisha vijana katika mtaa wa Kibera kubadilisha taswira ya uhalifu, unyanyasaji na hata umaskini na kujaribu kuipa mtaa huu taswira ya maendeleo na vipaji.
Kujenga kesho yahitaji leo.
Shadrack, mmoja wa vijana wanaoimba, anaeleza kuwa japo mtaa huu una shida zake, lakini pia kuna vipaji na wasomi.
Mziki ndio ni moja ya lugha ambayo watu wanaelewa dunia mzima. Yeah, so ni kujaribu tu kuongea na watu tuambie, okay, Kibera venye nyinyi mnaiona si venye Kibera iko. Kibera iko na a lot of good things.
Kukosekana kwa vifaa vya kurekodi muziki mara nyingi ilionekana kuzima ndoto ya vijana wengi, lakini kuanzishwa kwa kituo cha Memo Reverse Hub, ndoto ya vijana wengi walio na maono ya kukuza talanta na kujiepusha na uhalifu imesaidia mamia ya vijana ambao hufika hapa kwa mafunzo zaidi.
Kama msanii unafaa kufanya a lot of research, ya research na referrals ya kila kitu ya. So kupata mali kama hii Tunasema ni plus kwetu sisi wasanii. Manake unapata si kila mtu huku ndani anaishi peke yake ama anaishi kwa mali kubwa. Unapata mnaishi kwa nyumba moja watu wa sita. Si kila mtu ni msanii. So wewe unataka kuandika ngoma, unapata pia nyumba pia ni ukuta mataimi imebomoka kidogo. So unataka kuandika ngoma, jirani pale anakaranga omena, harufu ya omena ishakuja imechange mind yako. So tena ni utoke uende utafute venye unakula.
Kama mzaliwa wa Kibera, Victor anakumbuka akitazama picha za umaskini, uhalifu na ugumu wa maisha ambazo zilitumiwa kufafanua simulizi ya picha ya mtaa wake.
Nilikuwa naona mapicha mingi wakipost kwa mtandao hizo, unaona mtu amepiga tu mtoto, pata mtoto wako hapo hivyo amekaa, ameparara. So unajua kwa photographer anasema hii nikipiga hii niweke kwa mtandao niuze, anaweza pata pesa. So hii ina portray like watu wa Kibera kuna maskini hawajiwezi.
Victor sasa anatumia upigaji picha kubadilisha simulizi katika eneo hili. Anapiga picha ili kuonyesha upande tofauti na mji alikozaliwa na kutoa taswira ya uchangamfu na hali ya maisha ya kila siku katika makazi haya.
Tuseme unapiga picha ya mtu kama una smile hizo, the good things, sio hizo picha zingine ulikuwa unaonanga kama kuna takataka wamepiga. But so sahii cause pia kuna mabarabara zimetengenezwa, so unaona the improvement in infrastructure ya Kibra. So hizo mabarabara unapiga, then ukiona hapo hivyo hata watu wakiona watashangaa, huku ni Kibera kweli.
Kando na kufungua fursa za mafunzo na ajira, mwanzilishi wa kituo hiki Moses Tito anasema analenga kutatua changamoto nyingi zinazowakabili vijana katika mtaa wa Kibera, kwani vijana wengi wanaoishi katika vitongoji duni wanahisi kama hawapati fursa za kutosha ikilinganishwa na wengine.
Hii wazo ilitokana na mimi kuwaona wasanii mtaa huu wanateseka. Unaona msanii anataka kurekod ngoma ama kunakili sauti yake, lakini ana hela. So ikaona basi tuje na mahala ambapo haya vitu yote yataweza kufanywa kwa mara moja. Sisi katika hapa Memory Verse tungependa tutumie ujumbe wa kubadilisha akili za watu. Kwa mfano, rusty roofs, not rusty minds. Ndio tunajua the reality is tuko kwa rusty roofs, but again the reality is the minds inside those rusty roofs are not rusty.
Japo kuibadili mtaa wa Kibera hautachukua siku moja, vijana hawa wana maono kuwa ipo siku taswira mbovu ya shida, umaskini na hata uhalifu hautakuwepo kupitia talanta zao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na mwigizaji na mchekeshaji wa Hollywood Michael Blackson ambaye anajiita mtoto wa ECOWAS, akimaanisha jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Africa ya Magharibi, amefungua shule ya bure kwenye kijiji cha Agona Saba katika eneo la katikati mwa Ghana. Blackson alizaliwa Liberia na anasema alikulia Ghana na Nigeria, lakini alihamia hapa Marekani akiwa kijana mdogo. Katika mazungumzo na mwenzangu Jackson Mvunganyi, Blackson anasema kwamba anaamini katika uwezo wa elimu na ana mpango wa kujenga shule nyingi za bure katika ukanda wa Africa ya Magharibi. Tupate taarifa hiyo kamili.
A lot of time in Africa, it's not even about where you're born.
Mara nyingi barani Africa, haijalishi umezalia wapi, unajua muda mwingi inategemea wazazi wako wanatoka wapi, ndio huamua wapi wewe unatoka.
You could be born somewhere else and you still pick wherever you're going to be. I just look at myself as a West African.
Kwa sababu unajua ikiwa wazazi wako wanatoka sehemu moja, lakini unaweza kuzaliwa mahali kwingine na bado unaweza kuchagua unapotaka kuwa.
Ghana is my blood. Liberia raised me. Nigeria disciplined me. Yes, I was lived in Nigeria for about 3 years.
Ndiyo, niliishi Nigeria kwa takriban miaka 3 hivi na ndiyo maana nilipata fursa hii. Mimi ni mtoto wa ECOWAS, nawakilisha sisi sote, sio?
And you embrace all the cultures of that area.
My DNA is Ghana, but Liberia kind of like is.
Yeah.
DNA yangu ni Ghana, lakini Liberia ndiko nilikoishi kwa muda mrefu katika maisha yangu ya Africa. Nadhani elimu yangu bora niliipata Nigeria na hapo ndipo nilipata nidhamu yangu bora. Pengine nilikuwa na umri wa miaka 10, 9, 10, 11 nilipokaa Nigeria. Ndio maana Nigeria ina maana kubwa sana kwangu pia.
In fact, one of my first material was
Kwa kweli, moja ya vichekesho vyangu vya kwanza ilikuwa labda wakati nilikuwa na umri wa miaka 19 au 20 nilipoanza.
Na nilikuwa mwembamba sana hivi kwamba nilipanda jukwani na nikasema Slim Fast inafanya kazi mkononi mwangu. Na kichekesho kingine kilikuwa wakati nilipokuja Marekani mara ya kwanza, marafiki zangu wote walijaribu kunifanya nijisikie nyumbani, kwa hivyo hawakunilisha kwa mwezi mzima. Waafrika walichukia hilo, lakini Wamarekani walichekelea na kunipa pesa nyingi. Naomba radhi kwa kaka na dada zangu wa ECOWAS na kaka zangu wa Africa Mashariki kuhusu utani huo, lakini ndiyo hivyo.
Kids made fun of me. So I was very shy. I don't even know where this comedy thing came from. I just think this was just a gift God gave me. This is what it's going to take you and do what I need you to do.
Sasa basi twende Africa Kusini ambako densi za majoka na simba ziliwatumbuiza maelfu waliohudhuria katika hekalu la Nan Hua la Budha kama sehemu ya sherehe za mwaka mpya wa Kichina. Tupate taarifa hiyo kamili.
Maelfu ya watu walikusanyika kwenye hekalu kubwa zaidi la Wabudha barani Africa kwa ajili ya sherehe za mwaka mpya wa China. Hekalu la Nan Hua Bronkhorstspruit, Africa Kusini liliandaa densi ya majoka na simba ili kuwakaribisha katika mwaka mpya wa sungura. Joed Shi ni mtawala wa Kibudha katika hekalu hilo.
Rabbit to most of us is like a very gentle.
Sungura kwa wengi wetu ni mnyama mpole sana na anazaliana kwa kasi sana. Kwa hiyo tunachotarajia mwaka huu ni kitu ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwa sungura, kuwa mpole na mrembo sana na kuzaliana, sio kibinadamu, bali katika suala la kupata pesa zaidi, siku zenye furaha zaidi, aina hiyo ya uzalishaji.
Of human beings, but in terms of making more money, more happier days, that kind of production.
Anasema kwamba tukio hilo ni furaha kubwa kwao kwa sababu inatoa fursa kwa watu wengine kuelewa namna wanavyoabudu pamoja na kufurahia.
Naam, na kufikia hapo mwanazulia jekundu au red carpet ndio tumekamilisha zulia kwa siku ya leo. Natumai umepata mambo safi kabisa. Basi shukrani kuungana nasi, na tafadhali usikose kuendelea kutucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika Facebook, Instagram na YouTube. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.